Kiswahili.
Nachukua nafasi hii kidogo kumjibu mbunge wa Kandara dadangu Alice Wahome kwa madai yake ya kwamba mimi, Bwana David Murathe na Beth Mugo ambaye ni very respected leader in this country, we are part of state operatives, au kama iko watu wanatutuma. Mimi nataka kumhakikishia ya kwamba kwangu hiyo ni maoni yangu binafsi, na maoni yangu iko subject ama inaweza kupingwa na Wakenya ama kusapotiwa na Wakenya, kuungwa mkono na Wakenya. Na hakuna mtu hata kama kutakuwa na nafasi ya prime minister atakayechaguliwa bila kura. Sisi tunasema katiba ikikuja mpya under BBI arrangement, kila mtu yeyote yuko na uhuru wa kuchagua ni kiti gani ambacho atapigania, na hatuwezi kusema, hatuwezi kukosa kusuggest. Na kama sisi tuna address sasa, tuna address mambo ya BBI. BBI tulisema ni lazima tuangalie mambo ya governance. Wakati katiba ya 2010 ilipokuwa inatengenezwa kule Naivasha, walikubaliana wakasema 80% ni sawa, inayobaki 20% wataangalia baadaye. Na tarehe mosi mwaka wa 2017 kule Uhuru Park, mimi nikasema saa imewadia, wakati umewadia wa sisi kuangalia katiba mpya, kuangalia kurevisit zile shortcomings kwa hii katiba. Moja ni mambo ya utawala. Mtu mmoja akipata akiwa president anachukua viti yote, watu wengine wote wanawachwa nje, ma PSS appointments. Na sisi sasa tunataka, because siasa ya Kenya iko pegged kwa makabila, ni lazima watu wakimaliza election, zile vyama ambavyo vyama vikubwa ambavyo vimepata wabunge wengi ni lazima zishirikishwe katika serikali, na hiyo italeta amani katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo Alice asiseme hii ndio anataka uhuru wa kuongea na nini, and at the same time anataka audit, kuuliza mtu akiongea maneno anasema huyu anayeongea anatoka wapi? Mimi nilianza kuongea mwaka wa 87 mpaka sasa I've been talking. Nilichaguliwa kama shop steward mwaka wa 67. Hakuna mtu ananituma kwenda kuongea. Mimi naongea kulingana na mandate ambayo niko nayo. Mandate moja ambayo mimi niko nayo na mandate ya amani katika nchi yetu. Kwa hivyo mimi nashukuru wale watu ambao wote wanaonisikiza ya kwamba wajue Wakenya wanasema ikiwa kutakuwa na katiba mpya, mtu yeyote yuko free kuania kile kiti ambacho.